Chanuka ongeza mapato we. Fursa Poa mkononi na kilimo biashara. Chanuka ongeza mapato we. Fursa Poa mkononi ni kilimo safi.
Hujambo mtazamaji wangu, karibu katika makala ya Fursa Poa. Mimi ni Elizabeth Wangeshi na siku ya leo niko katika kaunti ya Machakos, eneo la Syokimau, Katani, na nimefika hapa kwenye Primagro Seedlings. Nina bahati kupatana naye mmiliki wa Primagro ama mwanzilishi wa Primagro Seedlings, na ataweza kunieleza jina lake ni nani na ajitambulishe. Hujambo?
Sijambo sana Elizabeth.
Aha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Mwenda. Mimi ndio nilianzilisha biashara ya Primagro. Na kwa sasa tumekuwa katika hii biashara for slightly over 5 years tukifanya kazi ya seedling propagation na tunashukuru sababu ya kuwa hapa katika kaunti ya Machakos.
Yes.
Yes.
Ni nini ambacho kiliweza kukupa motisha wa kuweza kuanza biashara hii ya kilimo?
Good question. Nini ilitupea motisha? Moja ni passion. Primagro is run, inaongozwa na two directors. And incidentally sisi wawili tuko na background ya agriculture in studies. Mimi katika kuanzilisha nilisoma agricultural economics, naye mwenzangu ako na degree in horticulture as our first degrees. So tumekuwa tukiinteract na wakulima at various stages na katika various sectors. Especially my colleague has been in the industry longer in agriculture, na tuka realize that there's a very big gap for seedlings and the healthy and quality seedlings. And also there's been a very big gap of integrity issues that mtu anataka kupandiwa a certain particular type of variety ya tomato, alafu nakuta the variety anapewa it is not genuine or it is not the right thing. So one, passion, two, to come and close the gap here, integrity issues, and also because it has been our background and definitely it's something that all of us have desired to do. Yes.
Naona tupo kwenye shamba hapa. Hii bado ni kazi ya Primagro. Naomba uweze kutuelezea kwa nini kuna mimea hii.
Yes. Ah, great. Sasa hapa kuna spinach, nyuma yetu kuna kales, ile side ingine kuna broccoli, kuna cauliflower. It is a mix, and the other side that you can see kuna various types of tomatoes na kuna various types of cabbages, the varieties. Ni nini tunafanya in this particular block? Tunazifanya kama demonstration. This is cotton soil. Wakulima wengi sana husema that they argue that kama wanaweza pata production wakilima katika cotton soil. But now we have done this, tumefanya hii kuprove kwa wakulima ya kwamba it is possible that unaweza panda na uvune in cotton soil. Like this one is under drip irrigation, but the other side we have also done some seedlings, some production that is on basin irrigation, just for to show farmers that inawezekana that you can do production on whatever soil and you're able to harvest whatever that you desire to harvest.
Yeah.
Yes.
Baadhi ya manufaa ambayo umeweza kupata kutokana na kilimo hiki ni kama yepi?
Oh, nice. Manufaa, of course, it's a good source of income for as a business. Of course, inatupea pesa tukifanya hii biashara. Two, which I would say that is a very good motivation and benefit kwetu. Tumeajiri watu kadhaa. We have over 10 employees that ambao tumeajiri katika hii biashara yetu, kumaanisha that tuna feed mafamilia kadhaa katika hii familia. We have reached out to very many farmers in various places that we've interacted with, both as impact stories and influence of what they have been able to achieve and what they have been able to do. And then finally, venye umesema hapa ni Katani, it is generally thought that it's a very dry place. But we are very excited, tunaonanga watu wakikuja kusimama pale wanaona place green in a very dry, dry environment. And for us that gives us a lot of motivation. Kuna watu kadhaa hapa ambao hawakuwa wanalima huku before kufanya their own to kitchen gardens and what. So we've done a few basic classes here kwa wakulima wanakuja like the households, and we show them how to do simple kitchen gardens. And we are so excited that a number of people that have been able to do their own kitchen gardens to create sustainability and for food security and safety.
Yes.
Baadhi ya changamoto ambazo unakumbana nazo katika biashara hii ni kama zipi?
Ah, good. Changamoto ni nyingi, but tunashukuru Mungu ndio maana inaitwa biashara. Biashara moja ni of course competition as normal. And competition in this case it's not good bad competition. Pale ambapo nakuta kuna part of our people in the same industry, propagators, ambao wanafanya ungenuine business, biashara ambayo si safi. Wanasema nakuuzia nyanya inaitwa Ansol, lakini ukienda kutransplant unakuta si Ansol. So unakuta generally wanatuharibia biashara sisi wote katika industry. Number two, changes in kwa soko. Unakuta kama saizi bei ya nyanya iko chini sana sahii tukiongea leo. So unakuta that wakulima wengi ambao tunauzia seedlings za nyanya hawataki tena kununua sababu hawana pesa ya kulipia ile mbegu sababu sio rahisi. Number three, unakuta that seedlings ambazo tunafanya kwa hii mradi ama this kind of a project, they are ni bei kali kuliko zile za kupandwa chini. We call them bare roots. Unakuta the bare root seedling ni unajua ni mtu kumwaga kwa mchanga na akimwaga inakuwa rahisi. Sisi hapa akikuja tunamwambia tunamuuzia seedling moja ya spinach shilingi 2, whereas anaweza jimwagia zake. So unakuta that wakulima ambao hawajafika hiyo level ya kufikiria that it is beneficial kufanya seedlings kwa propagator hawakuji hapa. So unakuta that it is of course quite a bit of challenges. Lastly, as normal, it is an issue of course, if you employ people, at times unakuta that kuna times challenge that people at times they are not pushing your work as much as you desire. But we are so grateful currently, my employees, I'm so happy for them. They've really been so committed to what we're doing and to the business that we've been running. Yes.
Ungependa kueleza vijana, akina mama vipi ili waweze kuzingatia ukulima, waweze kufanya ukulima kwa sababu kuna upungufu wa nafasi za kazi, nafasi za ajira?
Great. Hiyo ni swali nzuri sana. Ni nini vijana wa mama wanaweza fanya katika ukulima? Ukulima ambao watu walikuwa wanajua kitambo ni ule ukulima wa mixed farming ambao tulikuta wazazi wetu, mababu zetu wakifanya na ika create picha mbaya ya ukulima. Saizi ukulima ambao watu wamefanya, wamekuja kufanya ukulima ambao tunasema ni ukulima biashara. Ukulima ambao it is a professional thing, ukulima ambao uko na good income, ukulima ambao ni ukulima unaweza enda to the future. Nini ambao naweza waeleza is that ukianza ukulima, anza in a sizable farm but reasonable. By nikisema reasonable nasema nini? Tafuta kama hata kama utakomboa shamba, utakodi shamba kama hata eka moja ama nusu eka, na uanzie na mumea moja, sema nyanya, sema hoho, kama kitu kama hiyo. One, ukuwe consistent. Usipande nyanya leo ukisema una time. Panda nyanya kila mwezi ama after every 2 months consistently, watu wakujue, perfect the game and then look for the market. Ujitume, ujitume sokoni, na pale ukijituma sokoni, then it is going to be very beneficial for you. Then number three that I would say is that farming is very rewarding. Ukulima ni very rewarding because utachukua kwa mfano hizi spinach tumeketi hapa, hizi spinach ni kama na sukuma, it is a probably maybe like half an acre that tumepanda, but you'll be surprised that from this we have harvested almost 1 ton, 1 ton of spinach and sukuma hapa. Uki harvest 1 ton, ukiuza hata kama utauza kilo moja at 20 shillings, already unasema that is 20 shillings times 1,000, you're saying that is almost 200,000 that you've made from this. Na ni kazi rahisi ambayo unapanda sukuma zako, mwagia maji, kuwa consistent, enda sokoni, tafuta soko, chukua hata kama utaweka kwa pikipiki upeleke sokoni, then definitely it gives you employment and it becomes an exciting thing for you to do. Lastly, don't do farming if you're not committed to it. Usifanye ukulima kama hujajitolea, sababu ukulima uko na changamoto zake. Unasikia nikisema about 200,000, saa hizi labda ukienda utasikia sukuma watu hatawataki kwa mfano, sababu zimejaa, sababu msimu wa mvua imeanza. So wewe umepanda ukingojea shilingi 200,000 ikose, sasa ukufe moyo. Lakini usikufe moyo, ukuwe committed na ukuwe umejitolea ukiingia katika ukulima. Na uingie kwa ukulima kama mtu ambaye anaingia ofisini kila siku. Mimi kuja Premagro kila asubuhi saa 2 niko hapa. Sababu sasa hii ndio nachukua, hii ni kazi yangu ambayo nafanya. Yes.
Iwapo mtu angependa kununua miche ya mboga ama mboga zenyewe kutoka Primagro, anaweza kuwapata wapi katika mitandao, simu?
Ah, great. Asante. Ukitaka kununua miche yetu, kuna namba yetu ya simu 0796140566. Hiyo ni simu yetu ambayo ni ya Premagro. Ukipiga utakuta mtu ambaye atakushughulikia na ni kila siku ya wiki kutoka Monday to Sunday. Kwa nini Sunday? Sababu miche haijui Sunday, so inahitaji mtu ambaye akutunza. Tuko na Facebook page ambayo ukitype hapo jina Premagro utatupata pale, unaweza chat with us, we'll be able to engage with you. Na pia tunaweza tuma miche everywhere. Tunaweza tuma kama saizi tuko na wakulima ambao wako Garissa, tuko na wakulima wako Tana River, tuko na wakulima ambao wako Siaya na sisi tuko hapa Katani. So what we do, either tunatuma na matatu ama tunatuma na Wells Fargo ama tuna mtu ambaye anakujia ambao tunamtumia mmea ambaye ana seedlings ambazo anahitaji. Na sisi hatubagui kusema that eti wewe unataka seedlings kidogo sana hatuwezi kutumia, pana. Ukitaka kidogo ya kitchen garden, bas sisi tutakushughulikia. Ukitaka mingi ya shamba kubwa, tutakushughulikia. Yes.
Una jambo jingine la kusema?
Asanteni, nimeshukuru sana nyinyi kukuja hapa kwetu, na mimi natakia kila mtu ambaye ana watch hii YouTube ya kwamba that farming is a way to go. Farming is a way to go. And I would encourage vijana, wa mama na hata wazee that this is a venture that we can commit ourselves to do. That na ukianza ukulima, usianze ukulima and you don't take yourself for training. Ujipeleke, ujue that the basic skills that you need to do, including kama ukitaka hata kuja kwetu. Ukitaka kuja kwetu, we do some basic simple classes za kuanzilisha za mtu kujua what they're supposed to do. If you don't have to come to class here, umenunua miche, we can send you a growing guide that can help you so that you know how to grow your mumea yako mpaka upate the success of it. We can also link you to the market, the number of markets that we've been able to interact with, so that you can be able to do that. So farming is a way to go. It is not a by the way, but people need to make it as a main thing. Because why? I mean, everything else may stop, but at the end of the day, people will eat. Na kila siku the population in Kenya and in the world is growing, so we need to have people to give food to that kind of population that they are looking for.
Yes.
Yes.
So unaweza kufunza mtu kwa muda gani ili aweze kuelewa jinsi ya kufanya ukulima na kuna ada yoyote ambayo anatoa?
Ah, good question. A very good question. Na muda mgani italingana unataka kusoma nini. Na two inalingana unajua nini. So basically that inalingana na mtu. Then number two, we basically not charge. It is just come, tujue ni nini ambayo unahitaji kujua, we take you through. If it is like growing guides, I mean, those are things that you can always tunaweza kutumia, that unaweza tumia, because basically we support that to our farmers. Wakulima wale wanakuja kununua miche kwetu na sisi tunawasupport. Kama it is linking them to the market, tuna link watu sokoni, wakulima wetu wale ambao wananunua miche kwetu tunawalink na soko ambao that we have interacted with. So that means that we constantly, which really is my work as a director of the business, to look for relationships and networks of organizations. Now, like we have schools that need cabbages. So we extend that market to our farmers, wale ambao wamenunua seedlings kwetu, so that we tell them that we have these schools here you can supply market to. We link them so that for them they feel also they have a reward for what they are doing. Yes.
Thank you very much. Tunashukuru sana. Tumefurahia sana kuungana nawe na kuweza kusoma mengi zaidi. Asante sana mtazamaji wangu, zidi kutazama makala ya Fursa Poa hadi wakati mwingine. Asante.
Asante.
Chanuka ongeza mapato we, fursa poa mkononi na kilimo biashara. Chanuka ongeza mapato we. Fursa poa.